Kesi kuhusiana na mauaji ya wakili Willie Kimani na watu wawili mwaka 2016 sasa imeweza kuchukua mkondo mpya. Kulingana na shahidi Moses Kariithi Muriungi, ni kuwa kitambulisho chake kilitumiwa kwenye mauaji ya Kimani, mteja wake Josephat Mwenda na dereva wa teksi Joseph Muiruri tarehe 23 mwezi wa Juni mwaka 2016.
So I went to Mlolongo Police Station to report of a lost ID card with the intention of obtaining an abstract.
Kariithi anasemekana kupoteza kitambulisho chake mnamo mwezi wa Januari mwaka 2016 alipokuwa akiishi eneo la Mlolongo wakati akifanya kazi na kampuni ya Proma. Mnamo Septemba mwaka 2018, Kariithi alipoteza kitambulisho tena baada ya kuvamiwa na wahuni. Kupoteza vitambulisho viwili kwa miaka miwili, hakujua Kariithi kuwa kulikuwa na uovu uliokuwa ukitekelezwa wakati alipopigiwa simu na afisa wa upelelezi Clement Mwangi.
He told me that he was investigating a crime, and through his investigations, he discovered that a number that was registered using my ID card number had been used during that crime.
Licha ya yeye kuwa shahidi, Kariithi alipata wakati mgumu kujibu masuala mbalimbali iwapo alipoteza kitambulisho au ilikuwa ni njama.
You said your ID number was, just to say your ID number again.
302 431 84.
302 431 Now I want you to read the ID number that is on top there. What is the number?
303 43184.
Yes. It's different, isn't it? Different again.
It's different.
Thank you.
You have testified that you were robbed in Voi.
It was not in Mlolongo, it was in Voi.
But why would you write a statement that is different to that?
Shahidi mwingine kuingia kizimbani alikuwa ni Joseph Muindi ambaye ni naibu afisa wa upelelezi. Kazi ya Muindi ilikuwa ni kuchukua picha ya matukio yaliyopelekea Kimani, mteja wake Josephat Mwenda na dereva wa teksi Joseph Muiruri kuuawa na miili yao kutupwa katika mto wa Oldonyo Sabuk. Muindi anasema aliambatana na mshukiwa katika mauaji hayo Peter Ngugi ambaye ni mtoaji wa habari kwa polisi kuonyesha maeneo ya matukio hayo. Safari yao ilianza katika mahakama ya Mavoko, kituo cha polisi cha Syokimau walikozuiliwa, barabara kuu ya Mombasa kuelekea Nairobi na mwisho kabisa mto wa Oldonyo Sabuk. Kesi ya washukiwa wa maafisa wa polisi wanne Frederick Leliman, Stephen Cheburet, Sylvia Wanjiku na Leonard Maina Mwangi pamoja na Peter Ngugi mtoaji wa habari kwa polisi itaendelea hapo kesho mbele ya Jaji Jessilesi. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.